Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Hii mia umeleta hapa ndio inamsifu. Shut up. You are a liar.
Mahali tumefika saa hii ni mahali vijana wetu wadogo hawezi oa.
Yeye ni unreachable.
Hii si kanisa. Kanisa ni zile mulitoka. Hapa ni kwa kijeshi.
Wasichana Waislamu ni wasichana wenye hata ukioa saa hii hata kuwa na macho ingine ya kuona wanaume wengine nje.
Pasa unatakataka nyumba za watu na kabibilia tekuja kushiriki. Mjinga wewe.
My God.
We enda kazi. We
Wamekonda wote. Sasa ukipata mtu anaona Kenya ni mwendo wazimu.
Digrii. Digrii ya mama yako. Digrii ya kuongea mambo ya mama yako. Nakuja kuaibisha Yesu hapa. Na sadaka hizi mna za uganga uganga. Na kwa waganga mnapeleka busi. Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Hii mia umeleta hapa ndio inamsifu. Shut up. You are a liar. Umekula nyama hapo, mmekula nyama hapo kilo 2, unakuja kuletea Mungu mia hapa. Ati Bwana asifiwe. You are a liar. That's why hauna hata Mungu, hauna nani. Unawezaje kwenda saruni utengeneze nywele ya 5,000 na hata hakuna siku moja uliwahi kupea Mungu 5,000? Muongo wewe. You are a liar. Mnadanganyana ndio mnafanya kanisa ionekane kama ni bure.
My God.
Ate ule anasema ati kanisa ati lazima tuwe na degree. Degree ya mama yako. Degree ya kuongea mambo ya mama yako. Mungatana, mimi nilikuwa nizaliwa 19, my first girlfriend in 1967. Uliza mama yako boyfriend yake ni asini. You can't tell me how to preach. Mimi uniambie mtu wa university. Mimi nimetoka jela, nimebeba bunduki, nimevuta bangi, nimerepu wanawake. Na ubiri watu waokoke. Wewe uniambie hata hujui chawa ni nini. Umezaliwa hapa uniambie vile nitahubiri. Wewe dabuge mtengeneze hiyo yenyu. Don't try here. Don't try. Na hivyo try mtakulana. Nakuja kuaibisha Yesu hapa. Na sadaka hizi mna za uganga uganga. Na kwa waganga mnapeleka busi. Mnapeleka busi kwa waganga. Wale mlikuwa mnakunywa pombe, unajua ni pesa ngapi chupa moja? Sasa angalia utu 250 natumia. Then utoke hapa ukaseme kuna Kenya ni mbaya. Ti pasta unataka taka nyumba za watu na kabibilia tekuja kushiriki. Mjinga wewe.
My God.
Wewe enda kazi. Wewe enda kazini wewe pastor.
Hiyo ni sawa.
Ni mjinga kama mama yako. Hata ile kanisa mimi nilikuwa naenda nilitoka kwa sababu ya anakuja kwa duka yangu Monday, mara anakuja Friday, tushiriki neno. Mjinga wewe. Wewe enda kazi.
Watu wamekonda wote. Sasa ukipata mtu anaona Kenya ni mwendo wazimu. Wakenya wako na stress.
Continue.
Ukipata mtu amenona. Ukipata mtu amenona Kenya, ni mtoto wa landlord ama ni mwende wazimu. Wakenya wako na stress. Watoto waende, wako na watoto kwa mlango. Bei ya school fees imepanda, jamaa jali.
Mambo bado. Mambo bado.
Ni ng'ombe ya wapi? Na watu wanasema ni uongo, sijafikisha 71. 1961 niko class 1. Kwani mpaka leo 61 ndio Uhuru amezaliwa 62. Kwa hivyo nilikuwa class 2. Sasa siku hiyo niko class 2 mpaka saa hizi kwani
Mahali tumefika saa hii ni mahali vijana wetu wadogo hawezi oa.
Yeye ni unreachable.
Utakula bibi, utaoa huyo bibi, utakula yeye. Bibi ataweka macho pale kwa nyumba. Hiyo vitu vingine utapata. Utaenda mapenzi na bibi kama uko na tumbo empty, utapata nguvu. Saa hii watu wanalala njaa.
Mabibi wanakulwa na watu wa bodaboda sababu hakuna otherwise.
Kuku wewe.
Watu wa bodaboda ndio wanatukulia mabibi sababu hatuna nguvu kwa tumbo. Tumbo ndio binadamu, na kama tumbo yako iko njaa. Juzi wametuletea hii nyingine GMO, na GMO ndani yake wamejaza family planning.
Uongo hiyo.
Yenye kila mtu ana feeling mpaka kuku. Unakuwa na feeling aje na GMO imepunguza feeling?
Watu wamekonda wote. Sasa ukipata mtu anaona Kenya ni mwendo wazimu. Wakenya wako na stress.
Continue.
Ukipata mtu amenona. Ukipata mtu amenona Kenya, ni mtoto wa landlord ama ni mwende wazimu? Wakenya wako na stress. Watoto waende, wako na watoto kwa mlango. Bei ya school fees imepanda, jamaa jali.
Mambo bado. Mambo bado.
Na watu wanasema ni uongo, sijafikisha 71. 1961 niko class 1. Kwani mpaka leo 61 ndio Uhuru amezaliwa 62. Kwa hivyo nilikuwa class 2. Sasa siku hiyo niko class 2 mpaka saa hizi kwani
Wasichana Waislamu ni wasichana wenye hata ukioa saa hii hatakuwa na macho ingine ya kuona wanaume wengine nje.
Unajuaje?
Atakuwa anakuona wewe peke yako, akiona watu wenye au wanaume wa nje anawaona kama paka ama bweha. Mwanaume wa nje akisalamia, ukiwa msichana Muislamu mwenye amelewa kwa dini na itikadi, akiona mwanaume nje akimwongeleza, anaona mwanaume anaboka kama umbwa. Right? So hao ndio wasichana wenye ni wazuri.
Nataka nimkaribishe mke wangu ambaye ni caretaker wa maisha yangu, ni Gen Z, ni heart pressure kula heart, yani ikienda juu anarudisha chini, heart kula, heart pressure.
Continue.
Awasalimie, msije mkauliza
Kama kimeumana.
naishi vipi. Mimi si wazimu kama wewe. Sasa wewe utaishije kama wazimu, kama miti peke yako? Surely utaishi namna gani? I know you. Wewe una mke, una kuku, una hata ng'ombe. Wewe ndio umelaaniwa kabisa.
Wewe nyamaza.
Basi wache awasalimie. Yes, thank you very much. Walikuwa nataka unihug lakini sasa umeenda.
Uongo hiyo.
Utanihagia tononoka. Kwa napika jioni, hiyo nitakula jioni, asubuhi yake ndio nitalaukia asubuhi. Sikuwa mlafi kama.